Tunazidi kusonga mbele katika sehemu hii ya 4 ya simulizi nzuri inaitwa Meli Iliyopotea, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya Sali kugombana na mke wake Stella na kumkamata na kuondoka naye katika maeneo haya ya bandarini, Kalomo alikuwa anaelekezwa njia na Esma. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ni sehemu ya 4. Ilimbidi sasa bwana Kalomo aanze kwenda kule ambako alikuwa anamwelekeza Esma, na huku alikuwa anaendelea tu kuzungumza. Wewe ni mgeni katika huu mji, sio? Hapana, mimi ni mwenyeji. Na imekuwaje tena ukakosea njia na kuja huko kwenye karakana? Ah, kuna maswaibu tu yamenikuta huko nitokako, ndio maana nikaja kuta na shangaa ya mafaili. Oh, pole sana. Asante. Mimi naitwa Esma, ni engineer mpya wa hii meli hapa kubwa na ya kisasa. Amefurahi kukufahamu. Na unaitwa nani? Kalomo Chapombe. Wao, bwana Kalomo. Ndio mimi hapa. Basi ni jambo jema sana kukutana, naamini hata urafiki huanzia kwenye makutano kama haya pia. Kweli kabisa. Wengine wanasema kwamba hata mapenzi pia yanaanza kama hivi hivi. Kwanza Esma aliguna na kumtazama Kalomo kwa sababu aliyokuwa anazungumza hayo maneno na jinsi alivyokuwa anaonekana mlevi wa kutupwa, halafu ukilinganisha na yeye ni vitu viwili tofauti kabisa. Anamaanisha kwamba hasa mapenzi ya Mungu pia huanza baina ya watu wawili wanapokutana. Oh, ni kweli kabisa bwana Kalomo. Horizani uongo eh? Walikuwa wanaendelea tu na mazungumzo mpaka walipofanikiwa kufika kwenye kivuko na wote waliingia ndani yake, na huku walikuwa wanaendelea tu kubadilishana mawili matatu. Sifa kubwa ya bwana Kalomo ilikuwa ni kwamba ukimletea ujinga na yeye basi atakujibu ujinga vile vile, na ukimletea uungwana basi na yeye atakuwa ni muungwana mara mbili yake. Majibu yake hutokana na watu ambao wanakutana nao, japo mara nyingi watu wengi huwa wanakutana na majibu yake machafu hata bila kumwonyesha tabia zao. Huyo ndio bwana Kalomo, na humo ndio kwanza anaanza, na kama uhondo wake hapa unaambiwa ndio kwanza haujafika huko ambako unafikiria umefika. Unadhani kwenye histori humu amekuja na mambo gani mapya ya ajabu ambayo yatakufanya umuone mpya? Karibu sana tuzidi kuendelea kusikiliza simulizi yetu nzuri inaitwa Meli Iliyopotea. Tuko katika episode hii ya 4. Tukielekea sasa kule nyumbani kwa mganga Mbogambi, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Hilo limeshakwisha kabisa ndugu zanguni, na kilichosalia hapa ni kwa ajili ya kuyapata hayo mambo ambayo nimewaeleza yanahitajika. Basi mganga Mbogambi alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa ametoa macho yake akiwatazama tu wageni wake. Hiyo yote ilikuwa ni mara baada ya kuwa ameshamaliza kufanya kazi yake ambayo alikuwa anataka kuifanya kwa ajili ya waziri wa mambo ya nje, na alikuwa ameshafanya baadhi ya dawa za awali na zikabaki zile dawa kuu na mambo makuu ambayo yalikuwa yanahitajika kufanyika mara baada ya muda fulani kwa sehemu maalum pia. Kama nilivyoelezeni awali kwamba kuna vitu vinahitajika na hivyo vitu hauwezi ukavipata kwenye hii ardhi yetu ya kawaida. Kwanza watu walishtuka kweli kweli na kumtazama mganga Mbogambi na kutazama na wenyewe kwa wenyewe maswali ama swali ambalo lilikuwa linawagonga vichwani mwao ilikuwa ni wapi huko ambako wanaweza kupata hivyo vitu walivyoelekezwa na mtaalamu wao. Ardhi isiyokuwa ya kawaida na ni tofauti kabisa na hii ardhi ambayo tunaishi wanadamu. Tunahitajika kwenda huko ambako kunapatikana hivyo vitu. Mganga alikuwa anaendelea kuongoroma tu. Waziri wa mambo ya nje pamoja na katibu wake wakabaki walikuwa wanatazamana na waziri akiwa ameyatua macho, kwa sababu hakujua kabisa wanaendaje huku ambako vinapatikana hivyo vitu. Tulia wala usijali kabisa mkuu, katibu alimtuliza waziri wake, na huku alikuwa anakaa vizuri na kumtazama mganga.
Lakini mtaalamu, si unaweza ukarekebisha kila kitu mwenyewe na tukakuachia tu mzigo wote? Hapana, alijibu vile mganga, na huku alikuwa ametoa macho yake. Kwa sasa itakuwaje? Ni lazima twende wote. Do. Waziri akajikuta alikuwa anashtuka na huku alikuwa ametoa macho yake kwa hamaki kweli kweli. Na tena ni katikati kabisa ya bahari. Bahari yenye kina kirefu. Mganga hakuwa anataka utani kabisa kwenye swala kama hilo, na alikuwa anasisitiza kisawasawa kuonyesha hilo jambo lilikuwa ni jambo la maana sana. Kwa hivyo itawezekana vipi mtaalamu, na unasema ni katikati ya bahari? Katibu aliuliza vile. Mbele ya mizimu hakuna ambalo linashindikana. Kila kitu kinawezekana. Ukimya ulitawala tu na kila mtu alikuwa anaonekana kufikiria hilo swala la kwenda katikati ya bahari kupata hivyo vitu ambavyo mganga alikuwa anavihitaji. Inabidi utafute usafiri kwa ajili ya kwenda baharini, na tukifika kwenye bahari yenye kina kirefu basi ndio tutafanya shughuli yetu yote hapo. Mganga alizungumza vile. Wote walikuwa wametulia tu kumsikiliza mganga kwa kile ambacho alikuwa anakiagiza. Kwa hivyo vitu vilikuwa ni vitu hatari. Kwanza vitu hivyo vilikuwa ni vitu hatari kweli kweli, na ndio maana kila mtu alikuwa yuko hoi akiwa anafikiria kama wataweza kuifanikisha. Na huko sasa itahitajika tuelekee na mbuzi dume mkubwa mwekundu, kondoo mweusi dume, kuku watatu weusi pamoja na mayai matatu kwa ajili ya kwenda kutoa kafara mara baada ya kumaliza shughuli yetu. Hapo hakuna shida kabisa mtaalamu, mbona hivyo vitu vinapatikana? Katibu alidakia vile. Sawa sawa, kwa hivyo sasa nahitaji hivyo vitu vipatikane ndani ya wiki moja. Hakuna shida kabisa mtaalamu. Haya, mnaweza kuondoka sasa, alizungumza vile mganga, na huku alikuwa anawarushia usinga wote vichwani na kuwamwagia vitu kama maji maji ambavyo hivi vilikuwa vinawarukia waziri pamoja na kundi lake lote. Watu walianza kujikusanya, na huku alikuwa anamtazama tu mganga Mbogambi ambaye huyu alikuwa anaendelea na shughuli yake ya kuaga wateja wake kwa staili kama hiyo. Hakikisheni ndani ya wiki hii kila kitu kiwe kimeshapatikana kwa ajili ya hiyo shughuli. Tawire baba. Katibu mkuu wa wizara aliitikia vile, na huku alikuwa anarudi kinyume nyuma na wenzake kwa ajili ya kuondoka. Walifika mlangoni na kisha kufungwa mlango, na huku alikuwa anamwacha mganga Mbogambi alikuwa amekaa ndani, na huku alikuwa anaendelea tu kuimba nyimbo zake ambazo alikuwa anaimba na kucheza na usinga wake tu. Wakiwa wanatoka nje wote wakajikuta walikuwa wanasimama na kuanza kubaki na mshangao. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona mganga Mbogambi alikuwa amesimama nje, alikuwa anaendelea kuimba na huku alikuwa anawatazama, na wakati wanakumbuka kabisa mganga walikuwa wamemwacha ndani. Katibu mkuu ndiye mtu ambaye alikuwa ni wa mwisho kabisa na ndiye ambaye alikuwa amejikuta amebakiwa na mshangao mkubwa mara baada ya kuwaona waganga walikuwa wako wawili na wote walikuwa na sura ile ile ya mganga Mbogambi. Aligeuka nje na alimuona alikuwa amesimama, na aliposema rudisha macho yake ndani, pia alimkuta alikuwa amekaa kama ambavyo alikuwa amekaa awali, na alikuwa anaendelea kuimba kwa lugha yake ya asili kama kawaida. Haya ni maajabu ya mwaka kusema kweli. Katibu mkuu alizungumza vile kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anazidi kurudi nyuma kinyume nyuma mbele ya waziri. Walifanikiwa kutoka hadi nje kabisa kwenye uwanja na kwenda kuchukua viatu vyao. Ndipo sasa walipoweza kuwaona wakina Bonge na mwenzake Msumari walikuwa wamelala chini ya kichanja, na huku alikuwa ametapakaa vumbi mwili mzima. Walibaki wakiwatumbulia macho tu kwa sababu hawakujua kilichowasibu kilikuwa ni kitu gani mpaka wako kwenye hali kama ile. Lakini kile ambacho walikuwa nakumbuka wao ni kwamba wakati wanaingia ndani kwa mganga waliwaacha tu pale nje wakigombania nani awe wa mwisho. Ainukeni sasa muongozane pamoja na wenzenu, alisikika mganga akiwaeleza vile akina Bonge. Wakina Bonge walinyanyuka na huku walikuwa wana hamu kabisa kwa kile ambacho walikuwa wamekumbana nacho hapo nje wakati wenzao walipokuwa ndani. Kila ambapo walipokuwa wanaulizwa na wenzao walikuwa wanashindwa kabisa hata kuzungumza na kueleza kile ambacho walikuwa wamekiona. Zaidi walikuwa wanatetemeka muda wote walipokuwa wanamuona mganga Mbogambi mbele yao. Wanaume wakaingia ndani ya magari yao na huku walikuwa hawana hamu kabisa, na haraka waliondoka, na kila mtu alikuwa anaonekana kabisa kuwa na matumaini kwa kile ambacho walikuwa wameelezwa na mganga. Mara baada ya wiki moja kupita sasa, maisha yalikuwa yanaendelea tu kama kawaida, na wale waliokuwa wameelezwa ya kwamba walikuwa wanahitajika kupeleka vitu kwa mganga nao pia walifanya vile.
Ili mradi kila mmoja kuwa na mambo yake yanakwenda kama ambavyo alikuwa anataka na sio kama Mwenyezi Mungu alivyokuwa anataka. Na kama unashangaa basi hao ndio binadamu bwana, huwa hawana jema kabisa kwao, na siku zote huwa hawaishiwi vituko pindi wanapoamua kutafuta jambo lao. Kwa upande wa bidada Stella, yeye maisha yake yalikuwa yanaendelea tu ya kuwa kifungoni dhidi ya mume wake Bwana Sali. Kila ambapo alikuwa anajaribu kutafuta njia ya kujitoa kwenye mikono yake, basi alikuwa anakumbana na kizuizi na mwisho wa siku kufungiwa ndani jumla tena chumbani kwa muda wa wiki nzima. Hayo ndiyo yalikuwa ni maisha yake Stella, na sio kwamba kwa sababu tuliweza kubaini manyanyaso yake, bali pia naamini kuna wanawake wengi kwenye ndoa zao wanaonewa na kunyanyasika zaidi ya Stella, kisa tu walilazimishwa kuolewa na wazazi wao ama kuoa wake ambao hawakuwapenda kabisa. Na tukielekea moja kwa moja kwa bidada Engineer Esma, bidada ambaye ndiye engineer mkuu wa meli kubwa ya kisasa kabisa inayotengenezwa kwenye nchi yao. Mida hii ndio alikuwa kwanza anafanya ukaguzi wa mwisho kabisa kusudi apate kukabidhi mradi wote ambao huu alikuwa amepambana nao kwa muda mrefu yeye pamoja na wenzake, akiwa amesimama mbele kabisa kwenye meli na huku alikuwa ameshika ramani yake na kuwatazama mafundi wengine wakiendelea kuingia na kutoka. Wengi wao walikuwa wanaondoa vifaa vya ujenzi ndani ya meli sambamba na kusafisha, kwa sababu kila kitu kilikuwa kiko sawa kabisa kwa jinsi ramani ilivyokuwa inataka. Waliokuwa wanamaliza kusafisha walikuwa wanaendelea tu na kazi yao ya usafi, na wale waliokuwa wanapaka rangi walikuwa wanaendelea tu na kazi yao, na huku Esma alikuwa anamaliza kukagua eneo la mbele la hiyo meli na kujidhihirisha mwenyewe kabisa kwamba kazi ilikuwa imefanyika vizuri. Wakati Esma akiwa anaendelea tu kuisoma ramani na kusubiria ripoti kutokea kwa wasaidizi wake, huko nako Bwana Simfukwe alikuwa anamalizia kukagua eneo ambalo hili alikuwa amesisitizwa na Esma kwamba linafaa kuchungwa na kuangaliwa kwa makini mkubwa, kwa sababu hapo ndipo kwenye moyo wa meli. Simfukwe alionekana kusimama na kupata nzama kwa muda, na kisha alitabasamu na kuchukua spana moja kubwa kutoka kwa mzee Mpaligwa na kwenda kugonga kwenye kioo kimoja ambacho hiki kilikuwa kinapatikana pembeni, na kubaki alikuwa na tabasamu. Ni kwa nini unafanya hivi sasa? Mzee Mpandigwa aliuliza pale, na huku alikuwa anamtazama Simfukwe. Mimi ndiye ninayejua, wewe huwezi kabisa kujua kitu mzee. Simfukwe alizungumza vile na huku alikuwa anampatia ile spana. Lakini nahitaji ufunge kabisa huo mdomo wako, la sivyo uzinduzi wa hii meli utausikia kwenye bomba na hata mgao usipate. Au umesahau kwamba mimi ndiye ambaye nilikupigania uwepo kwenye hii project? Sawa mkuu. Narudia tena kusema kwamba ukimya wako ndio malipo yako yatakayowahi na kuwa makubwa. Sawa, unaweza kuondoka. Alizungumza pale Simfukwe na huku alikuwa anampatia ishara ya kuondoka. Mzee Mpandigu aliondoka zake na kumwacha Simfukwe peke yake kwenye ile eneo ambalo lilikuwa kama chumba kidogo hivi kwa chini katika meli. Mwanaume alipoona sasa alikuwa amebaki peke yake, alichomoa bisibisi na kuinama kwenye kile kioo ambacho alikuwa amekitia nyofa na spana, na kisha akaanza kuzilegeza baadhi ya nati kwenye kila kona, na kubaki alikuwa anacheka tu, na kisha akanyanyuka na kusimama. Hakuna ndoto yoyote ambayo itaweza kutimia bila maridhio yangu mimi. Tuone sasa Esma jinsi utakavyodhalilika. Simfukwe alizungumza pale tu mwenyewe na huku alikuwa anacheka na kutoka kwenye kile chumba. Na ile tu anatoka kwenye kile chumba alikutana na Esma mpaka yeye mwenyewe akashtuka na kubaki alikuwa ameduaa tu, na huku alikuwa anamtazama usoni. Vipi engineer, kila kitu kiko sawa? Esma aliuliza vile na huku alikuwa anamtazama Simfukwe. Ndio, kila kitu kiko sawa. Haina haja ya mimi kuingia, si ndio? Hakuna kabisa haja ya kuingia, labda kama unataka kujiridhisha tu. Hapana, nakuamini na ninajua kabisa uwezo wako. Alizungumza pale Esma na kisha alianza kuongoza na kwenda maeneo mengine kukagua na kukusanya ripoti. Esma alikuwa anamwamini kweli kweli Engineer Simfukwe bila kujua kwamba ndiye mbaya wake nambari moja kabisa na ndiye ambaye alikuwa anafanya kukwamisha ndoto zake kwa asilimia kubwa. Walisimama wafanyakazi wote nje ya meli, na wakati ule meli ilikuwa imefungwa kila kona winchi kwa ajili ya kuingizwa rasmi kuja mkondo wa bahari, na walifanya vile ili meli iweze kuingizwa bandarini kwa ajili ya kwenda kufanya ufunguzi ama sherehe za ufunguzi ambazo hizi zilipangwa zifanyike kitaifa kwenye bandari kuu ya nchi.
Tunashukuru sana Mungu, siku ya leo tumeweza kumaliza kazi yetu salama. Na nafikiri leo tunakwenda kuipeleka bandarini meli yetu. Watu wote walionekana kushangilia mara baada ya maneno haya ya Esma. Na leo pia tunakwenda kuweka historia katika nchi yetu ya kuisindikiza meli yetu mpaka bandarini. Kila mmoja wetu kwa muda huu anatakiwa kuingia ndani ya meli kusudi tupate kusindikiza. Hata kabla hajamaliza kuzungumza vizuri, watu wote wakaanza kusukumana kuingia ndani ya meli. Mafundi wote walijaanzana ndani ya meli na kila mtu alikuwa anakwenda kuchukua nafasi yake. Wengi walikuwa na nyuso za furaha kweli kweli, na wengine walikuwa hawaamini kama kweli kazi ambayo iliwatesa kwa muda mrefu na kwenda kuonekana mbele ya watu na kupewa heshima yao kama wazalendo waliohusika kuleta heshima kwenye nchi. Simfukwe pamoja na mwenzake Mpandigwa, wao walikuwa wametulia tu wanatazamana na kumtazama bidada Esma ambaye huyo alikuwa na tabasamu muda wote tu. Alionekana nahodha wa meli alikuwa anaanza kuseti mitambo yake wakati ule meli ilikuwa inashuka chini taratibu kwenda kwenye uso wa bahari. Kishindo kikubwa kilisikika mara baada ya meli kutua juu ya maji kwenye hiyo bahari kuu kwenye nchi yao. Watu waliokuwa jirani walipatwa na mshtuko mara baada ya kusikia kishindo hicho kutokea kwenye ile karakana na kubaki walikuwa na shangaa tu. Ilisikika honi nzito ya meli na kila mtu alishtuka, hadi kunguru pamoja na ndege wanaopenda kukaa kando kando ya bahari na wenyewe pia walishtuka mara baada ya kusikia hiyo honi nzito ya meli. Hakika ilikuwa ni meli kubwa kweli kweli, iliwafanya watu wote wageuze shingo zao kuitazama ilipokuwa inaanza sasa kuchungulia nje ya karakana. Mungu wangu, ni meli gani ile? Walisikika baadhi ya wavuvi walikuwa na paki boti zao kwenye fukwe. Boti nyingi zilizokuwa karibu na bandari zilianza kutikiswa na mawimbi makubwa ya maji ambayo haya yalikuwa yanatokana na ukubwa na uzito wa meli mara baada ya kugusa maji ya bahari. Mawimbi yalikuwa na makubwa sana na kwenda kupiga kwenye miamba ya fukwe, na hata watu walikuwa na shangaa kweli kweli hiyo hali, kwa sababu haikuwa ni hali ya kawaida hata kidogo. Walikuwa wameshazoea hali hiyo hutokea mara baada ya bahari kuchafuka, lakini kwa siku hiyo bahari ilikuwa ni shwari kabisa na hakukuwa na dalili yoyote ya kuchafuka ama itakuja kuchafuka baada ya muda kidogo. Meli sasa ilianza kuonekana vizuri baharini na watu wengi walikuwa wameiona na kubaki walikuwa wamesimama tu baharini na kando kando ya bahari wakishangaa tu na kuinyosha vidole. Baadhi ya magari na yenyewe pia yalisimama na kuacha safari zake, kwa sababu hilo lilikuwa ni tukio kubwa kweli kweli kwao, na yote ilikuwa ni kutokana na ugeni wa kitu kama hicho. Wengi wao walikuwa nasikia tu kwenye vyombo vya habari kwamba serikali yao ilikuwa inatengeneza meli kubwa ambayo haijawahi kabisa kutokea kwenye nchi. Sasa siku hiyo ilikuwa inaonekana machoni mwao live kabisa, na kila mtu alikuwa anaamini kumbe kweli serikali ilikuwa inasema kweli. Honi za magari zikaanza kusikika mabarabarani huko karibia na bandari. Hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu tu kulizuka foleni kwa ajili ya kushangaa meli kubwa kupita kiasi. Kulikuwa kumejaa kelele za watu wakiwa wanashangilia mara baada ya kuiona meli kubwa kwa mara ya kwanza kabisa katika nchi yao. Nani ambaye hakushangaa? Mpaka askari, wanajeshi na baadhi ya wafanyakazi wa serikali nao pia walibaki walikuwa wanashangaa hiyo meli, kwa sababu hawakutegemea kabisa hata kidogo kwamba eti bidada Esma angeweza kutoa kitu kama hicho. Meli ilikuwa inaendelea tu kusogea mpaka kwenye lango la bandari, na huku baadhi ya boti mbili zikiwa zimeanza kuipokea kila upande na kuimwagilia maji kama ishara ya kuishangilia. Watu walianza kusukumana na wengine wakaanza kukimbilia kwenda bandarini ili mradi wapate kujionea kwa ukaribu. Sasa vurugu zikaanza kuzuka kwenye geti kuu la kuingilia bandarini, na hiyo yote raia walikuwa wanataka kuingia ndani na walinzi wao wakiwa wanajaribu kuwazuia. Kikosi maalum cha kuzuia ghasia kiliwasili katika eneo la tukio, na huku walikuwa na maji ya kuwashawasha sambamba na mabomu ya machozi ili mradi tu waweze kuwadhibiti watu wengi ambao walikuwa wanajazana katika eneo hilo. Kwanza zilipigwa juu risasi kadhaa na watu wakaanza kutawanyika, walikuwa na kwenda huku na kule, na ile wanasema tu kwamba wakae sawa kusudi warudi getini. Maji yakatawanywa hewani. Usiulize hapa kilichofuata kilikuwa ni kitu gani, zaidi ya watu kujikuna tu kila wakati, na polisi walikuwa na wakusanya na kuwatia ndani ya karandinga tu. Ilikuwa ni kazi kubwa kweli kweli, na wananchi walikuwa wanalalamika kwamba ni kwa nini wazuiliwe kwenda kuiona meli yao, na wakati wao ndio walipa kodi na ndio waliotoa pesa zao ili mradi hiyo meli waweze kutengenezwa. Mambo yalikuwa ni moto kweli kweli juu ya moto siku ile, Na hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anataka kushindwa, sio askari wala sio raia. Na mpaka sasa kiongozi mkubwa wa huo mkoa na yeye alipoingilia kati na kuwataka wananchi wake watulie ili kusudi awasaidie kulimaliza. Ndugu zangu wakazi wa mkoa huu, na waomba sana sana tuwe wapole kwenye kipindi hiki chote ambacho naendelea kuzungumza na mamlaka husika, ili kusudi tuweze kupata nafasi hata siku moja kuweza kuiona vizuri kwa ukaribu hii meli yetu ya kisasa kabisa. Alisikika vile mkuu wa mkoa akiwa anazungumza na wananchi wake nje ya bandari. Siku moja haitoshi kabisa mheshimiwa, walisikika wananchi walikuwa na payuka wakidai siku moja kwao sio kitu. Basi sawa, nitajitahidi hata ziwe siku mbili ama tatu, lakini mpaka pale ambapo mtaonyesha kutulia. Watu walianza kushangilia na wengine wakaanza kutawanyika kwenda kila kona ambazo walikuwa wanazijua wao. Kazi imeshaisha hii. Unajua sio kila kitu mtumie nguvu sana ndugu zangu, ni maneno tu kidogo basi. Alisikika mkuu wa mkoa alikuwa anazungumza vile na huko alikuwa anampatia kipaza sauti RPC. Watu walipotawanyika sasa, bandari ilikuwa iko wazi na kila mtu alikuwa anaendelea tu na shughuli zake tofauti na awali wananchi walipokuwa wamejazana katika eneo hilo. Mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wengine walioweza kufika katika eneo hilo la tukio siku hiyo waliingia ndani ya bandari kwenda kujionea hiyo meli ya kisasa kabisa iliyokwenda kukabidhiwa mbele ya waziri wa ujenzi. Ilikuwa ni sherehe nzuri ya makabidhiano baina ya mkandarasi Esma na timu yake sambamba na serikali ambayo hii iliwakilishwa na waziri wa ujenzi. Makabidhiano hayo yalikwenda sawa bin sawia kabisa na kila mtu alitia saini, na huku Esma yeye alikuwa anatoa miaka miwili ya kwamba chochote ambacho kitasumbua kwenye meli basi kitarekebishwa bure kabisa kwa gharama zake yeye mwenyewe. Alikuwa anajiamini kweli kweli bidada Esma, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba alikuwa amefanya kazi kwenye kiwango cha juu na uwezo mkubwa ambao ungefanya meli idumu kwa muda mrefu bila kufanyiwa service. Nilizungumza na Mheshimiwa Rais na akakubali kwamba pindi tu meli itakapoanza safari yake ya kwanza kwenda visiwani, basi nauli itakuwa ni chini kabisa, na tutatoa ofa kwa wafanyabiashara wote wakubwa, wakati na wale wadogo, kwamba watasafirisha bidhaa zao bure kabisa na nauli itakuwa chini kwa wote. Waziri wa Ujenzi alizungumza vile na huku alikuwa anahutubia wananchi. Watu walifurahia kweli kweli, na hata wale waliokuwa wanatazama kupitia TV wote walikuwa wanafurahia, na wale wachache ambao walipata wasaa wa kuingia ndani kushuhudia makabidhiano hayo nao walikuwa wanafurahia tu. Esma alikuwa anaendelea tu kupata sifa kutoka kwa serikali, na alikuwa ni mwanamke wa kwanza kabisa kufanya jambo kubwa kama hilo kwenye nchi yake, na ndio maana walikuwa wanamtukuza na kumpatia kongole za hali ya juu. Meli ilikuwa imetulia tu bandarini na mainjinia walikuwa wanaendelea kutolea maelekezo ya ubora na kuelekeza manahodha ambao walipewa tenda ya kuendesha meli hiyo. Siku ya uzinduzi wa safari ya kwanza kabisa kwenda visiwani ilitajwa na wananchi wote wakatangaziwa kabisa kwamba nauli zitashushwa kwa wote watakaokata tiketi za kwenda na kurudi. Watu waliondoka na uzinduzi ulikuwa umeisha, kwa sababu kila mtu alishuka ustaarabu wake mara baada ya viongozi wa serikali kuondoka. Pia Esma pamoja na watu wake walikuwa wanatoka kwenda Ikulu kuonana na Mheshimiwa Rais. Yote ni kwa ajili ya chakula cha jioni kwa pamoja kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwenye nchi yao. Hao ni wakina Esma kwa upande wao. Lakini huku kwa waziri wa mambo ya nje, yeye mambo yalikuwa yanazidi kunoga tu, kwa sababu alikuwa ameshapeleka vitu vyote ambavyo alikuwa anavihitaji mganga Mbogambi. Kwa ufupi, kila upande ulikuwa ameshajiandaa kwa ajili ya kufanya shughuli yake, na kwa serikali wao wakawa wameshapanga siku ya safari kwa ajili ya uzinduzi wa meli kubwa ya kisasa ambayo haijawahi kabisa kutokea nchini mwao. Mara baada ya siku kadhaa kupita na mara baada ya serikali kutangaza ya kwamba nauli zitapungua kwa watu wote watakaohitaji kusafiri na hiyo meli mpya na kubwa nchini, basi wananchi walianza kukusanyika kwenye maeneo ya kukatia tiketi, na walikuwa ni watu wengi kwelikweli. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, sehemu za kukatishia tiketi zilikuwa zikauki watu. Wengi walikuwa ni wafanyabiashara, wengine walikuwa ni wale ambao walikuwa wanahitaji kuweka historia tu ya kwamba walishawahi kupanda hiyo meli kwa mara ya kwanza ilipoanzisha safari zake. Wanaambia kwamba kuna wengine wale wenzangu na mimi wapenda sifa tu, nao walikuwa wanahitaji hata baadhi ya sherehe zao kwenda kufanyikia kwenye hiyo meli. Kuna mtu ana kasherehe kake ka kuzaliwa tu ka birthday, na hisi akataka kwenda kufanyia kwenye hiyo meli.
ili mradi tu apate cha kuhadithia kwa wenzake na kuweka kumbukumbu. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa pia kwenye familia moja ya kitajiri, na siku hiyo walifika katika eneo la kukatisha tiketi kwa ajili ya sherehe za harusi ya mtoto wao wa kiume. Walikuwa wana pesa sana, na siku hiyo waliweza kukodi restaurant moja ambayo inapatikana kwenye hiyo meli kubwa ya kwao. Kwa siku hiyo watakayokuwa wanasafiri kwenda visiwani kwa ajili ya ufunguzi ama uzinduzi wa safari hii ya meli mpya. Watu walikuwa ni wengi kusema kweli, na kila mtu alikuwa na shauku ya kupata tiketi, na ilikuwa ni kwamba mtu akipata tiketi unaonekana ni mtu mwenye bahati kubwa sana kwa siku hiyo, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kufanya hivyo kutokana na wingi wa watu wenye uhitaji wa tiketi hizo zote kwa ajili ya kusafiri na meli hiyo kwenda huko visiwani. Na sio kwamba watu wote waliokuwa wanajiunga kwenye foleni ya kuhitaji tiketi ni kwamba walikuwa wanafanya biashara. Wengine walikuwa wanasafiri tu ili mradi na wao wawepo katika orodha ya raia wa kwanza kabisa kusafiri na hiyo meli kubwa ambayo ilikuwa ni historia kwa nchi hiyo. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa pia kwa mzee mzima Kalomo Chapombe, kwa sababu na yeye alikuwa ni kati ya hao watu ambao walikuwa wanahitaji kuweka historia ya kusafiri na hiyo meli kwa mara ya kwanza. Lakini dhumuni lake kubwa Bwana Kalomo ilikuwa ni kwenda kufika huko visiwani, sehemu ambayo alikuwa hajawahi kabisa kufika katika maisha yake yote tangu amezaliwa. Sasa alipoweza kusikia hizo habari kwamba kuna ofa ya punguzo la nauli, akaona hapo hapo ndipo pa kwenda kumaliza hamu zake. Na yeye alikuwa ni kati ya wale watu ambao walikuwa kwenye foleni ya kwenda kukata tiketi kwa siku hiyo, na ndipo ilionekana gari moja ya kifahari ikipaki pembeni ya foleni, na akashuka mzee mmoja aliyekuwa na pesa, na hata mavazi yake ambayo alikuwa amevaa yaliweza kutafsiri kwamba alikuwa na pesa za kutosha kwenye akaunti zake za benki. Mzee huyu alishuka na huku alikuwa anavuta sigara ya bei mbaya ambayo hii makapuku kama Kigoe wasingeweza kabisa kuimudu bei yake. Kwanza mzee aliwatazama wale raia ambao walikuwa wamepanga foleni ndefu na kutabasamu, na kisha aliweka sigara yake mdomoni na kuanza kupiga hatua fupi fupi za kiburi cha pesa, na huku nyuma yake alikuwa anafuatiwa na walinzi wake wawili ambao hawa walikuwa wameshiba kweli kweli na wenye sura ngumu kama chapati iliyokosa mafuta. Watu na wao sasa wakaanza kumtazama huyu bwana, na wengi walikuwa wanamfahamu huyu mzee kwa sababu alikuwa ni mzee maarufu tu kwenye huo mji kutokana na pesa zake na utajiri wake mkubwa. Wakati huo mzee huyu anakwenda mbele kwenye foleni, mara akapishana na kijana mmoja ambaye huyu alikuwa anaonekana mwenye furaha mara baada ya kukata tiketi, na huku alikuwa anaipeperusha hewani kwa furaha na huku alikuwa anapiga makelele. Na mimi sasa jamani, hatimaye nakwenda kuingia kwenye historia ya kuwa mwananchi wa kwanza kabisa kusafiri na meli ya kihistoria. Yule kijana alikuwa anazungumza vile kwa furaha na huku alikuwa anapishana na huyo mzee mwenye pesa. Watu wote waliacha kwanza kumtazama huyu mzee tajiri na kumgeukia huyo kijana ambaye alikuwa anajitapa mbele za watu na tiketi yake hewani. Kwa muda ule huyu kijana alionekana kwamba alikuwa amepata umaarufu kupita hata huyu mzee, maana watu wote walikuwa wanamtazama yeye na kumtamani mara baada ya kufanikiwa kupata tiketi. Vijana wengine ambao walikuwa wamesimama kwenye foleni walianza kumshangilia mwenzao na kumpigia miruzi kwamba alikuwa amekuwa shujaa. Na kumbe bwana hakuwa peke yake, walikuwa huko kikundi kama vijana wanne hivi, na wote walikuwa wamekwenda kukata tiketi mara baada ya kuzikusanya pesa zao kusudi wapate tiketi hiyo ya meli. Walikuwa wamekuja na pikipiki zao ambazo walikuwa wamezipaki kando kando ya eneo hili la kukatisha tiketi, na zilikuwa ni zile pikipiki za kuchezea, yaani namaanisha zile pikipiki za wale watu wanaorukaruka sarakasi ama wale wazee wa maonyesho wale. Walianza kupiga miruzi kwa nguvu, na huku watu walikuwa wanawatazama tu kwa jinsi vile ambavyo walikuwa na furaha kwa muda ule. Yule mwenzao ambaye alikuwa mbele akawatuliza wenzake na kuzungumza, na huku wenzake wote walikuwa wanamtazama na kumsikiliza. We sasa mimi naanza hapa kuondoka mimi kwa mbwembwe sawa, alafu nyinyi ndio mtafuatia. Kijana alimaliza kuzungumza vile na huku alikuwa anaweka tiketi yake kwenye mfuko wa koti lake la jinsi. Mara baada ya hapo sasa alipanda kwenye pikipiki yake na huku alikuwa anapiga kiki kwa sifa, na pikipiki iliitika kwa kutoa mlio wa hatari mpaka moshi ukaanza kutanda. Hao vijana ni bangi tu zinawasumbua, hawa sio bure. Alisikika vile mwanamama mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la Mama Sikuzani. Muda mwingine bangi mnazisingizia tu. Kalomo alidakia vile na huku alikuwa anamtazama kijana ambaye huyu alikuwa anaichezea pikipiki yake. Basi kijana kaipatia mafuta pikipiki na ikakubali vizuri, na kisha alianza kuzunguka na huku tairi moja la mbele lilikuwa hewani. Watoto wa mjini wanakuambia kuchora.
Basi jamaa alikuwa anachora duara kwenye rami na wenzake wote walikuwa wanamshangilia kwa hizo mbwembwe ambazo alikuwa anazipiga muda ule. Pikipiki ilipokubali moto akashusha tairi la mbele na kisha akalipandisha tairi la nyuma na kuganda kama sekunde kadhaa, na watu wote walisikika walikuwa naguna tu kwa mshangao, na huku wengi wao walikuwa wanapiga makofi na kushangilia. Siku hiyo kulikuwa kuna maonyesho ya bure kabisa mahali pale, mpaka walinzi katika eneo hilo ili wabiri sasa nao wabaki walikuwa na mshangao tu kijana huyo. Huyu mtoto ni hatari sana huyo ase. Mzee mmoja naye alisikika alikuwa anashangaa vile na mdomo wake ulikuwa wazi. Ndo watoto wa mjini hao watakuja kufa vibaya sana wa siku moja. Hawashazoea michezo kama yao. Mama Sikuzani alidakia vile. Lakini kifo hakizoeleki kabisa. Kalomo naye akadakia vile na watu wakamgeukia na kumtazama. Bwana mdogo akashusha tairi la nyuma na kisha kuchora tena, na kisha akaipatia mafuta kuingia barabarani, na huku wahuni wenzake walikuwa wanamshangilia tu na kusubiria aondoke na wao waondoke mmoja mmoja. Siku zote watakwambia kwamba Mungu si Athumani wala Abdalla. Ile jamaa anaingia tu barabarani na pikipiki yake, pale pale roli lililokuwa linatoka bandarini na huku lilikuwa limechochea moto likampitia mzima mzima na kumburuza chini ya uvungu pamoja na pikipiki yake. Kwanza watu ambao walikuwa wanashangilia na wale ambao walikuwa wanamtazama wakajikuta walikuwa na kabwa na kitu kwenye koo zao na sauti zikawa zimekata ghafla. Kila mtu alibaki alikuwa na mshangao wake tu. Kuna waliokuwa wameshika vichwa, kuna wale ambao walikuwa wameshika vinywa vyao, na kuna wale ambao walikuwa wameziba ama walikuwa wamefunika nyuso zao kwa viganja, lakini bado haikusaidia kitu kwao na wala haikuzuia ile ajali isiweze kutokea. Roli likachapa mwendo na jamaa kaburuzwa kwa mita kama 50 mbele, mpaka damu zilikuwa zimetapakaa kwenye rami, na huku pikipiki yenyewe ilikuwa haitamaniki kabisa kwa jinsi vile ambavyo ilikuwa imekanyagwa kanyagwa. Ukimya ulitanda kwa muda na watu wengine wakaanza kukimbilia barabarani kwenda kumtazama kijana wa watu ambaye alikuwa anashangilia na kushangiliwa na watu muda sio mrefu kwamba amekuwa ni shujaa kwa kupata tiketi. Hapo ndipo sasa wale mzee tajiri alipopata wasaa wa kwenda dirishani, kwa sababu watu wengi walikuwa wametoka kwenye foleni na kwenda barabarani kushangaa hiyo ajali. Habari yako? Mzee alisalimia vile. Nzuri tu, karibu sana mheshimiwa. Asante. Lakini kwanza myangu. Kalomo akajikuta alikuwa anauliza vile na kuingilia kati ya maongezi ya mkatisha tiketi pamoja na huyo mzee tajiri. Hivyo nafahamu unazungumza na nani wewe? Mzee aliuliza vile na huku alikuwa anamtazama Kalomo kwa dharau na sigara yake alikuwa anaitoa kinywani mwake na kuishika mkononi. Nazungumza na binadamu mwenzangu. Hauniogopi hata kuniona tu? Aliuliza vile mzee huyu na huku alikuwa anawatazama walinzi wake. Nikuogope kwani umekuwa Mungu? Kalomo aliuliza vile. Unasemaje wewe mlevi wewe? Kama hujui jina langu basi bora ukae kimya tu. Binti, hebu mwambie huyu mimi naitwa nani? Mzee alizungumza vile na huku alikuwa anamgeukia mkatisha tiketi. Asa wakati anajiandaa kuniambia wewe ni nani, basi naomba nikatie kwanza mimi tiketi yangu alafu na mimi pia nikwambie ni nani. Alizungumza vile bwana Kalomo na huku alikuwa anaweka pesa yake mezani na kumfanya yule mzee abaki alikuwa anamtazama tu kwa hasira. Lakini ndugu, mkatisha tiketi alikuwa anataka kuzungumza lakini Kalomo akamwahi pale pale. Anaitwa Kalomo Shapombe. Naomba uandike jina langu hapo na unipatie tiketi. Mkatisha tiketi akamtazama tu huyo mzee tajiri naye akampatia ishara ya kumkatia tiketi Kalomo. Daraja gani? Mkatisha tiketi aliuliza vile. Pesa si ajieleza tu hapo. Kalomo akajibu vile na huku alikuwa anamchungulia kwa ndani. Yaani kelele zote kumbe nakata tiketi ya daraja la tatu. Aise, kwa maskini kabisa kule. Yule mzee tajiri ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la mzee Funga Funga alizungumza vile. Daraja? Kwani umesikia sisi wa kandarasi au? Kalomo aliuliza vile. Kaka, hii hapa tiketi yako eh? Au asante. Chunga sana mdomo wako utakuponza, sawa? Wangeanza wachunga ng'ombe kupigwa na mifugo yao, ama wachungaji ambao wanachunga makondo kanisani huko.
Alizungumza vile Kalomo na kisha akawa anaondoka zake akimwacha mzee Funga Funga. Alikuwa anamtazama tu na huku uso wake ulikuwa unaonekana kabisa alikuwa ameshukizwa na majibu ya Kalomo. Bosi, vipi tumshughulikie? Mlinzi mmoja akamuuliza vile bosi wake. Achana naye, pombe zishammaliza huyo. Basi wakaachana na bwana Kalomo ambaye huyo alikuwa anaondoka zake, na huku alikuwa anapishana na watu ambao walikuwa wanarudi kwenye foleni mara baada ya kuhakikisha yule kijana aliyekuwa amepata ajali alikuwa amechukuliwa na kupelekwa hospitali. He, jamani, kumbe huko foleni ilikuwa inaendelea eh? Aisee, kweli kuna watu wengine hawana imani kabisa na maisha ya binadamu wenzao. Yaani sisi tumetoka tunahangaika kumsaidia mtu amepata ajali, wao wanaendelea tu kukata tiketi na kusogea mbele. Alisikika kama Wasikuzani alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anapishana tu na bwana Kalomo. Siku zote kila mchuma janga huwa anakula nao kwao. Kalomo alijibu vile na huku alikuwa anapishana na mama huyu. Mama Sikuzani aliyebaki alikuwa anamtazama tu kwa mshangao, na Kalomo wa watu alikuwa ameweka tiketi yake kwenye mfuko wa suruali yake. Tukutane siku ya safari sasa, alizungumza vile bwana Kalomo, na kisha mwanaume huyo akaishia zake kwa mwendo wa kupepesuka kama kawaida. Siku zote wanasema kwamba sifa ni mbaya ama sifa huwa inaua. Nafikiri ndicho kilichomkuta yule kijana wa pikipiki yule. Alikuwa anapenda sana sifa na kutaka kuonekana mbele za watu, na kumbe bwana malaika mtu wa roho alikuwa amekunja nne tu kando kando ya barabara akiwa anasubiria dogo ajichanganye tu kusudi apite na roho yake. Siku zote tupunguze sifa na masuala ya kutaka kuonekana mbele za watu kwamba sisi ni bora kuliko wengine sio vizuri kabisa. Mimi tiketi yangu ndiyo kwanza naichukua hapa bandarini tayari kwa ajili ya safari ya kwenda visiwani. Hata wewe nani ambaye mpaka sasa hujajua unakataje tiketi? Unangoja kitu gani? Karibu sana, tuendelee na simulizi yetu inaitwa Meli Iliyopotea. Tiketi zimeshaanza kuuzwa, kwa hivyo pata tiketi yako mapema ili kusudi tusipitwe na kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea huko ndani ya safari ya kuelekea visiwani. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe, mimi naitwa Felix Mwenda. Mara baada ya siku mbili kupita, wanakuambia Waswahili kwamba safari moja huanzisha safari nyingine. Basi ndicho kilichotokea kwa waziri wa mambo ya nje na wapambe wake ambao hawa walikuwa wanahitaji kufanya kafara katikati ya bahari, na walikuwa wameshapanga kukodi ya taboti kusudi wapate kufika kwenye kina kirefu cha bahari wafanye hizo kafara. Lakini mara baada kuja swala la kuzinduliwa kwa meli kubwa mpya, wote wakajikuta walikuwa wamekubaliana tu na kwenda kuchukua tiketi maalum za VIP kwa ajili ya hilo jambo lao. Walikuwa wamechukua chumba maalum ambacho kilikuwa na vyumba vitatu pamoja na sebule. Sambamba na hilo pia kulikuwa na bafu, kulikuwa na choo, kulikuwa na eneo la kupumzika. Kwa ufupi ni kwamba na wao pia walikuwa na jambo lao kwenye hiyo safari, na hawakuwa kabisa wanakwenda peke yao, bali hata mganga Mbogambi naye alikuwa sehemu ya watu ambao walikuwa nasafiri kwenye hiyo meli, na walikuwa sambamba na waziri wa mambo ya nje na timu yake yote. Safari sasa inaanza kunoga na taratibu tunaanza kujua ni kwa nini simulizi hii inaitwa Meli Iliyopotea. Kwani unahisi kuna kitu gani kinakwenda kutokea ndani ya safari hii ya meli mpya? Kama hujui basi twende tuendelee kufuatilia kisa hiki ili kusudi uweze kujua mwisho wake ulikuwa ni kitu gani. Nimesema kwamba mimi sitaki kabisa ya maisha ya kuendelea kuchungwa kama mbuzi ndani ya nyumba. Stella alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anashuka ngazi kwenda varandani, na huku nyuma alikuwa anafuatwa na bwana Steve. Madam, mara ya mwisho ulitupatia shida sana humo ndani. Nani aliwapatia shida? Steve alibaki kimya tu bila kujibu, kwa sababu swali hili kwake lilikuwa ni kama swali gumu hivi. Ni mimi ndiye ambaye niliwapatia shida ama ni bosi wenu ndiye aliwapatia shida? Lakini naomba utoke kabisa mbele yangu. Madam, nakuomba sana tafadhali, rudi chumbani kwako. Sina chumba hapa mimi. Please madam, nakuomba, nimesema kwamba nipishe Steve usikii. Alikuwa anazungumza vile Stella na huku alikuwa anajaribu kumsukuma na kupita kwa kasi. Walianza kufuatana nyuma nyuma na huku alikuwa anaendelea tu kuzozana, na kama kawaida yake Stella alikwenda moja kwa moja kwenye choo, na wakati ule alikuwa amembeba mtoto wake kwa mbele. Steve alishindwa kabisa hata kusukumana naye kwa sababu ya mtoto ambaye alikuwa amembeba Stella. Lakini madam, sasa unakwenda vipi chooni na mtoto? Hivyo na wazimu wewe? Hapana madam, sio hivyo, ila Naona hujawahi kabisa kufanya hivyo hata mara moja. Sasa leo ndio unawahi kufanya hivyo, unanipangia? Alikuwa anazungumza pale Stella, na huko alikuwa anafungua mlango wa chooni na kuingia ndani ya choo. Ile mwanamke tu anaingia chooni hakutaka kuchelewesha. Ndio kwanza akafungulia bomba la maji na maji yakawa yanaanza kuingia kwenye ndoo ambayo hii ilikuwa imetengwa chini yake. Mara baada ya kumaliza akafungua lile sinki la choo na kisha kutoa bisibisi yake na kuanza kuzimalizia nati ambazo hizi zilikuwa zimesalia kwenye dirisha dogo la chooni ambazo alikuwa ameshaanza kuzifungua siku nyingi zilizopita. Kwanza Stella alibaki tu, alikuwa anatabasamu na kumtazama mtoto wake ambaye huyu alikuwa amelala kifuani mwake. Alivuta dirisha na kisha alipanda kwa juu na kwenda kuchomokea kwa nje, na huko ndani alikuwa anamwacha Steve, alikuwa anamsubiri mtu atoke huko chooni. Stella ndio alikuwa na yeye kama wasemavyo watoto wa mjini. Na ndipo sasa akakimbilia haraka kwenye maegesho ya magari na kuingia ndani ya gari moja la mume wake ambalo hili funguo alikuwa ametoka nayo kutokea kule chumbani. Mbwa hawa safari hii nasema kwamba hamnipati kabisa kenge nyie. Stella alikuwa anazungumza pale tu na huku alikuwa anaingia ndani ya gari na kumlaza mtoto wake kwenye siti za nyuma na kuhakikisha kabisa alikuwa salama. Haraka haraka akaingia kwenye kiti cha dereva na kuondoka zake kwa mwendo wa hatari mpaka baadhi ya walinzi walishtuka na kuanza kupiga kelele za kumtaka asimamishe gari. Stella hakutaka kabisa kusikia chochote. Kile ambacho alikuwa anafanya yeye ilikuwa ni kupita na kila mtu ambaye alikuwa anajipendekeza mbele yake. Mlinzi mmoja si akajifanya mbabe na kwenda kukaa katikati ya barabara. Alichofanya Stella ilikuwa ni kupita naye kwa kasi na kwenda kurushwa hadi kwenye bustani ya maua ili aseme anyanyuke kwenda kuchukua silaha. Akajikuta kiuno akifanya kazi tena. Wakati huko nje zikisikika vurumai na kelele za walinzi, huku ndani Steve na yeye alikuwa amezisikia na kushtuka kidogo, lakini alipotega sikio lake vizuri chooni akawa amegundua kwamba ni kama maji ambayo yalikuwa yanaingia kwenye ndoo yamejaa na kuanza kumwagika sakafuni hivi. Madam, Steve aliita vile. Alikuwa anaendelea kuita tu, lakini hakuwa na dalili ya mtu kuitika. Ilimbidi sasa aingie na mlango mzima mzima, na ili anaingia tu ndani alikutana na maji sakafuni yamesambaa tu, lakini mtu huko chooni alikuwa hakuna. Aliposema atazama kwenye dirisha la juu, ndipo alipokuja kuona dirisha lilikuwa linaning'inia tu kwamba kuna mtu alikuwa amepitia mahali pale. Shenzi kabisa, Steve alizungumza vile tu na huku alikuwa anakimbia kutoka chooni kwenda varandani. We Steve, vipi, una matatizo gani? Vicky aliuliza vile na huku alikuwa ameshikilia kikombe cha uji kwa ajili ya kumpatia Kadi. Steve hakujibu na kumfanya Vicky abaki tu, alikuwa anatazama na Kadi ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye sofa na huku yuko hoi kabisa, kwa sababu bado alikuwa anasumbuliwa na mwili mara baada ya kupewa dozi ya ugonjwa wa kichaa kule hospitali wakati alikuwa haumwi. Huyo ndio Stella bwana. Na hata hicho ambacho alikuwa anakipitia Kadi kwa sasa ilikuwa ni kwa sababu ya Stella. Nafikiri kila mmoja anakumbuka alichofanywa bwana Kadi pale awali huko hospitali. Hivyo mnakichanyi watu ama? Vicky alikuwa anaendelea tu kuhoji vile mara baada ya kumwona mlinzi mmoja alikuwa anaingia ndani na kuchukua funguo ya gari ya dharura. Madam Stella ametoroka na gari la bosi. Mlinzi alizungumza vile na huku alikuwa anatoka nje mbio mbio. He! Kila mtu akajikuta alikuwa anashangaa kweli kweli na macho yao alikuwa anatazamana tu. Huyu madam mnajua kwamba nyie mnamfuga sana nyinyi. Mimi sina hata hamu naye kusema kweli. Alichokifanya kinatosha. Kadi alizungumza vile tu na huku alikuwa anapokea kikombe cha uji kwa Vicky. Ipo siku nitamkomesha mimi nasema. Safari hii sidhani kama ataweza kurudi humo ndani. Kwa nini? Kwa sababu anajua atakuwa anajua adhabu aliyopewa na mumeo mwanzo. Na ndio maana amepanga kutoroka tena kusudi asikamatwe kabisa. Anatorokaga kwenda wapi lakini? Kwenda kwao nasikia. Kwao wapi? Si huko visiwani huko. Kadi alizungumza vile na huku alikuwa anasukumia funda la uji mdomoni. Taratibu Vicky alinyanyuka na kisha kukumbuka kitu, ndipo alipomtazama Kadi kwa mshangao. Je, na kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Meli Iliyopotea, na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.